Anzisha pembeni kule sasa, imefika kwa Ismail Juma. Juma Ismail anapenyeza pasi safi maridadi kabisa, jaribu kupiga kibao mbuzi kile. Pasi ile mapema kabisa, alipelekwa mtu, pumzi ya moto ambayo inawapelekea wananchi Yanga kupata bao la mapema mapema sana. Walitafutwa na wakapatikana, ikiwa ni dakika 14 wamepatikana vijana wa Pan Africa. Ni press ambazo zimefanywa na vijana wa Yanga. Ismail Juma alienda akaipenyeza pasi ile vyema kabisa, na baadaye mlinda mlango akashindwa kuvumilia kile ambacho kilipelekwa na vijana wa Yanga. Yanga 1 Pan Africa 0, ikiwa ni dakika mapema kabisa kwenda kuanzisha tena kabumbu kwa haraka haraka, lakini mpira umekwenda nje. Tafuta wapi pa kupenyeza mpira ule, wanaonana sasa vijana wa Yanga wananchi. Nafasi nyingine tena, weka pasi ndani kule, mpira ukwenda nje. Wananchi, tutazame hii itawapa faida gani? Haya, anzisha mpira haraka haraka, unakwenda kukataliwa. Chuma kimezama tena ndani ya kamba. Ni masiara masiara tu, mapema wanajipakulia minyama watoto wa Jangwani. Kona ile ambayo imepigwa kiufundi na akatulia vyema kabisa Majid Ismail ambaye aliigusa na kwenda kuhakikisha mpira unazama ndani ya kamba. Bao la pili kwa wananchi. Unasema hii ndo Yanga. Vijana hapa wanatakata. Ni kona maridadi ambayo ilipigwa na Ramadhani Ahmed. Tazama kiufundi kabisa, ikaguswa vyema na Ismail Juma, mpira ukazama kambani. Makamudu Bugoma tena, Makamudu jaza mpira mzuri kabisa ule sasa, nafasi kwa Yanga ndani ya box, atafanyaje? Jaribu kule kuangalia nafasi ile, achia pasi dabo dabo ile, chuma cha tatu kinazama ndani ya kamba. Anawaambia siwasikii, sauti iko chini ama vipi? Anahitaji sauti iongezwe, labda hii ambayo ipo sasa iwatoshi, na anakwenda kusujudu na kushukuru kwenye kile ambacho amejaliwa kukifanya katika mchezo huu. Ni goli la tatu, vijana wa Yanga wanawateketeza vijana wa Pan Africa. Wameamua kushika mjegeje. Yanga 3, Pan Africa bado hawajapata kitu katika hizi dakika za awali. Haya, kwenda kucheza pasi ile nzuri sasa, mlinda mlango akajichanganya mwenyewe sasa. Haya, nafasi kwa Yanga, wamechoma kibanda, wamechoma kibanda hapa. Ni Ramadhani Hamed ambaye alimtazama mlinda mlango yuko wapi, na mlinda mlango akatoka bila kutazama ile mipango ya mshambuliaji wa Yanga inasomaje, Alex Magome, na imepelekea sasa jahazi lao kupigwa chuma cha nne. Linazama taratibu kipindi hiki cha kwanza, kionyesha uwezo mkubwa wa kuscore Ramadhani Hemed. Mlinda mlango alijichanganya mwenyewe, alishindwa kutokusoma alama za nyakati na akajikuta anasababisha madhara makubwa. Cheza upande wa pembeni kabisa, mashariki kaskazini mwa dimba ile. Cheza 1-2 nzuri ile sasa, nafasi kwa wananchi Yanga, cheza maji kule ndani kule, anakataa Daudi Changarawe. Ndio kile ambacho anaenda kukifanya. Haya, jaza kona ndani kule sasa, cheza kwa kichwa kile, chuma kimezama ndani ya kamba na mwamuzi ameita kati, chuma cha tano kimzaa mzaa tu kama hivyo walikuwa wamelala walinzi wa Pan Africa, unaweza kusema wapo unga. Laden Juma kazama ndani ya kamba, kilipigwa kichwa cha utosi kile na kikamfikia yeye alipo mlinzi wa kati Laden Juma. Tano bwana, tano. Nikisema tano manake ni mkono 1 2 3 4 5 ndani ya kamba. Laden Juma mlinzi wa kati wa Yanga. Hadi sasa jahazi la Pan Africa limezama, ingawa mpira una matokeo Ya aina tofauti tofauti. Tazama, ilikataliwa ile na Daudi Changarawe, ikaenda kuitwa kona, ikaenda kupiga kona na kuita vyema kabisa, na mpigaji wa kona alienda kuhakikisha kwamba usalama unapatikana na mpira ambao unaweza kuwapa majibu, na wakafanikiwa kufanya hivyo. Haya, Ahmed Mohamed Ali Kipande, nafasi kwao tena nyingine ile, piga penetration pass ile, nafasi kwa Yanga, wanajininginiza ningi ningi, chuma hicho kinazama ndani ya kamba, maridadi kabisa, msumali wa moto. Waenda kucheza ngoma ile ya mwanamuziki Jux. Daddy mia wanti papa, ilikuwa anasema hivyo. Jezi yake namba 76. Heri Musa. Ni shida, ni tabu. Yanga wanatembeza bakora za kutosha katika mchezo wa mpira. Ni mchezo wa makosa, basi ndio hivyo. Yanga tena nafasi kwao ndani ya box kule, sasa anaweka, kinazama ndani ya kamba, chuma kikavu kutoka kwa Moses Samuel, pale pale katika kidonda cha moto ama kidonda kibichi, anapiga msumari wa moto kwenda kutibua mipango ya Pan Africa kwa muda huu uliobaki na mabao ambao wamefungwa Pan Africa. Unaweza ukasema kwamba wanamaliza msimu vibaya kwa kipigo kizito cha wananchi. Moses Samuel, Moses Samuel, Moses Samuel. Tazama, walipesiwa na mlinda mlango alitazama tu hivi kwa macho, mpira ukayoyoma ndani ya kamba taratibu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.